Godi Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie kaka.
Kwa fresh kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda sawa sawa.
Mambo yanaenda mujarabu kama Waswahili wanavyosema.
Mambo yanaenda sawa sawa. Young Africans tuko moto kweli kweli ndugu yangu, na mambo ya Stephane Aziz Ki Magician, fundi wa mpira, yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo tegemee mambo mazuri sana siku ya Jumamosi
E bana, Jumapili tulipiga stori na wewe nyingi nyingi, na ulikuwa unatamani sana siku za wachezaji fulani fulani kutokea, na ulisema hii kidogo ya Aziz Ki itakuwa kidogo inaweza ikawa ni ya moto ya moto.
ya moto.
Imetangazwa rasmi kwamba kuelekea mchezo wa marejeano Yanga dhidi ya Al Merrikh, style itakuwa ni Kiazizi Ki. Umeipokeaje?
Bana, kwanza niseme ni jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu kubwa sana. Unajua tunapoelekea kwenye mechi zetu za Champions League, yani kitu ambacho kinatufanya tunakuwa na hamu ya kuona utofauti wa mechi yetu na mechi zingine ni kwamba mechi zinakabidhiwa kwa mchezaji, kwamba tunathamini mchango wake, tunathamini kile ambacho yeye mara zote huwa akivaa jezi ya Young Africans anakifanya. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki Magician ndio yule ambaye alituvusha kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye Confederation last season wakati tunacheza na Club Africain. Alifanya maajabu makubwa sana kwenye mechi ya ugenini.
Ukiwa ugenini
Tukiwa tunacheza na Club Africain ugenini, yalikuwa ni maajabu makubwa sana ya soka. Pale ambapo watu wakiwa wategemei nini kitatokea baada ya sare ya nyumbani, tunaenda kwenye uwanja wa ugenini na Mwarabu, lakini Stephane Aziz Ki Magician ndo alipiga goli akiwa anatokea sabu, akatuingiza kwenye hatua ya makundi, na ndo safari ya mafanikio ya michuano ya kimataifa ilianzia pale.
na nyakati zikiwa za jioni jioni,
Kwa hiyo safari hii tunaingia kwenye Champions League. Kwa hiyo tunahitaji tena kuingia kwenye hatua ya makundi. Nani apewe heshima yake kwenye hatua hizi ambazo anatufanya tukiwa bora sana? Stephane Aziz Ki Magician. Kumbukumbu zimeturudisha kwenye zile kumbukumbu za msimu uliopita. Kwa hiyo afisa habari wetu, semaji la CAF, semaji lenye medali yake, amewaza vyema sana kwa wakati husika kumpa Stephane Aziz Ki Magician heshima yake ili tuende tukafanye makubwa pale Chamazi kuingia kwenye hatua ya makundi, ikiwa ni siku ya Stephane Aziz Ki. Na nakwambia na kuahidi kaka, hiyo siku Stefan atakuwa wa moto sana na atatuvusha tena kuingia kwenye hatua ya makundi. Na tutakapoingia kwenye hatua ya makundi, safari ya mafanikio ya Yanga msimu huu itaanzia pale ambapo msimu ulioisha tulikuwa tumeishia.
lengo ni kufungua mlango ambao umefungwa kwa zaidi ya miaka 25 mpaka ninavyoongea na wewe hivi sasa. Nuru tayari imeshangaza pale Rwanda kwa mabao mawili, lakini sasa tunarejea nyumbani. Unafikiri kwa heshima ambayo Stephane Aziz Ki amepewa, ukiachilia mbali ile aliyepewa Maxi pia Nzengeli, inakwenda kuwapa matokeo au inakwenda kuzaa matunda kwenye hiki ambacho nakizungumzia?
Yes, yani kwetu sisi mashabiki wa football, mashabiki wa Young Africans, kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita, tulikuwa tuna hamu ya kuingia kwenye Champions League ya Afrika kwenye hatua ya makundi, kwa sababu ule mfumo ambao tulikuwa tunacheza Champions League ya Afrika miaka mingi sana, ambayo sisi tulikuwa kama wawakilishi wa nchi, mfumo umebadilika. Umekuja mfumo ambao ni rafiki, mfumo ambao kwa hatua hizi ambazo tunacheza sasa, ukiingia kwenye hatua ya makundi nako kuna kusapoti kuingia kwenye robo finali, kwa maana kwamba zile timu mbili zitakazoelekea kwenye robo finali. Kwa hiyo sisi ndani ya miaka, naweza nikasema miaka takriban miaka 6-7 ambayo ya mabadiliko ya CAF kubadilisha ile mifumo yao, ndio ambayo sisi tumekosa ile mashindano. Na ndio maana hata ukiangalia kwa nchi yetu ndani ya miaka 10 kuanzia mwaka 2013 mpaka leo mwaka 2023 utakuta ni mara mbili tu Champions League ya Afrika ndio timu yetu ya labda tunazungumzia upande wa pili Madunduka, timu kutoka Tanzania ndio timu pekee ambayo imeweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa sababu gani? Wao walikutana na ule mfumo ambao ulikuwa wa mabadiliko. Baada ya kuingia ule mfumo wa mabadiliko, ulikutana na Simba ambayo tayari ilikuwa inaweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wao wameingia mara mbili na mfumo wa mabadiliko umetukuta sisi tukiwa bora sasa. Kwa hiyo nadhani funguo ya Stephane Aziz Ki Ndio itakayoenda kutenda maajabu kwenye mabadiliko yetu ya klabu, ambapo tayari tushaingia kwenye mfumo mzuri, tayari klabu ni bora, inaendeshwa vizuri, viongozi wazuri, vijana wanajua mpira wa kileo unataka nini, na mashabiki ndo kama hivyo. Naona ari imekuwa kubwa sana kwa timu yetu. Kila mtu anatamani kwenda kiwanjani, kila mtu anatamani kuiona timu inafanikiwa. Kwa hiyo siku ya Jumamosi, naamini unaona tiketi zimetangazwa leo. Nakupa siku moja tu ya kesho, siku ya Jumatano, Alhamis tiketi zitakuwa hakuna.
Sold out.
Yaani nakwambia, nakupa siku moja tu, ambaye atakuwa amekosea ni yeye kukosea kukata tiketi, lakini Jumatano itakuwa ndo siku ya kukata tiketi, Alhamis sold out. Watu wajiandaa tu kwenda kuangalia mechi namna ambavyo tutakavyofuzu. Stephane Aziz Ki, hakuna mshabiki wa Yanga asiyempenda. Hakuna mshabiki yoyote wa mpira wa nchi asiyemuelewa Stephane Aziz Ki. Ana uwezo mkubwa, talent ni kubwa, na akiwa anacheza uwanjani unajua muda wowote, saa yoyote kuna kitu atakifanya. Kama haja assist basi atafunga, kama hajafunga basi ata pre assist, yani atapiga kipas ambayo itaenda kuzaa bao. Unaona mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold, pasi yake mpenyezo ambayo imeenda kusaidia kwa yao ya kupata assist ya kufunga goli kwa Mudathir haya basi. Kwa hiyo tunajua uwepo wake, tunajua mchango wake na tutamsapoti kwa vikubwa sana. Azizi, jiandae sana kaka. Wananchi tuko nyuma yako na tutafanya kile ambacho wewe unakifanya kiwanjani. Futa litakolea, futa la nazi litapigwa kwenye miguu yetu na tutakunja zile bukta kama ambavyo wewe unakunja, na utaelewa show zetu. Sisi ndio mashabiki wa Yanga ambao tukiambiwa kitu kwa ajili ya Yanga yetu tunakitekeleza kwa mara moja.
E bana, Godi, haikuwa na mafanikio makubwa kwa msimu jana uliotamatika, lakini ikaenda kutustajabisha kwa upande wa pili wa shirikisho ambako mlidondokea kule. Kufika fainali ya kafu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu umekuwa na mwanzo mzuri kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Hakuna option ya pili ya kusema kwamba ukitoka hapo utakwenda kuangukia shirikisho. Yanga hii ambayo tunaizungumza mimi na wewe, unaona inakwenda kupambana walau kufikia ile hatua ambayo mashabiki, lakini malengo ya timu ndipo yalipo kwa hivi sasa.
Kwangu mimi naamini msimu uliopita hatukuangukia pua kwa sababu Mwenyezi Mungu ukipanga unalolitaka wewe na yeye huwa anapanga analolitaka yeye. Lakini kwangu huwa naamini analolipanga Mola ndo huwa bora zaidi kuliko analolipanga mwanadamu. Kwa hiyo wakati tulikuwa tunahitaji kuingia kwenye Champions, kwenye Confederation, kwenye Champions League makundi msimu uliopita, Mwenyezi Mungu akatuongezea ubora kwamba twende kwanza kwenye Confederation tukapate confidence nzuri kucheza michuano ya Confederation kufika mpaka kwenye hatua ya finali. Kwetu kilikuwa kitu bora sana kwa sababu imetuonyesha ni namna gani tuna uwezo wa kushinda mechi za ugenini, imetuonyesha kwa namna gani tuna uwezo wa kupambana na timu yoyote iliyo bora. Msimu umebadilika, tumeingia kwenye Champions League, timu ambazo tumecheza nazo kwenye Confederation, kwenye zile hatua ambazo kuanzia makundi kwenda kwenye nusu, kwenda kwenye robo mpaka kufika finali. Timu ambazo tumecheza nazo ndio hizo ambazo tutakutana nazo kwenye Champions League msimu. Kama umefuatilia FAR Rabat, mabingwa wa Morocco, tayari tuko nao kwenye Champions League, ndio wale ambao tumecheza nao kule. Yaani timu ambazo tumecheza nazo, bingwa yule tuliomfunga finali USM Alger atakuwepo kwenye Champions League msimu huu na tupo naye. Kwa hiyo mapambano yataendelea kwenye Champions League kwa timu zile ambazo tulikuwa nazo kwenye Confederation. Alilolipanga Mwenyezi Mungu msimu uliopita limetupa confidence, limetupa ari ya kufanya vizuri tena kwenye Champions League msimu huu, na kuaminisha kwamba sikuaminishi peke yako, na waaminisha Watanzania wote na wapenzi wa mpira. Confidence walioondoka nayo Young Africans msimu uliomalizika kwenye Confederation itatusaidia sana wa msimu huu kwenye Champions League kufika kwenye semi final, kufika kwenye finali ya Champions League, kwa sababu timu ni zile zile, aina mpira ni ule ule, hakuna kinachobadilika. Yaani tulichokutana nazo changamoto zitakuwa zimeongezeka kidogo, ambazo hata sisi tutakuwa tunajua wapi tumeboresha kwenye changamoto zile kupambana nazo. Kwa hiyo ile hali ambayo ilitukuta fainali pale airport kwenye mchezo wa fainali zile kiwanjani, namna ilivyokuwa, Nadhani hakuna mabadiliko, timu ndo zile zile tutakazocheza nazo. Kwa hiyo El Merreikh kwao tumeenda tumepiga mbili kwa sababu ya confidence ya mechi ambayo tulikuwa tumecheza kwenye Confederation msimu uliopita. Naamini hata wanapokuja nyumbani vipigo vinaongezeka tu vya magoli na tutaingia kwenye hatua makundi, tutafika mbali zaidi.